Mara baada ya ndege iliyombeba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta katika ziara yake ya siku 2 hapa nchini Kenya, ambako miongoni mwa mengine atakutana na wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania. Watetezi TV imefunga safari kuwatafuta wafanyabiashara raia wa Tanzania wanaofanya biashara hapa Kenya katika soko la Gikomba kutaka kujua wamepokeaje ziara hii na hasa matumaini yao ni yepi kuhusiana na shughuli nzima.
Mimi kama mfanyabiashara kwa kweli ziara hii ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu ina umuhimu mkubwa sana kwa nchi zote mbili, kwa sababu sisi ni majirani. Cha pili vile vile kwamba inafungua fursa nyingi sana ambazo hatujaweza kuzitumia vizuri muda mrefu sana, ambapo labda hatukuwa na mawasiliano mazuri katika hali ya biashara. Kwa hivyo nategemea sana mama akija ana uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa hasa kwenye sekta ya biashara. Tunalifurahia hilo sana na pia tunamkaribisha sana.
Wanatumai kuwa miongoni mwa mambo yatakayozungumziwa ni uboreshaji wa mikakati ya kutoa mazingira bora ya biashara pamoja na kuimarisha uhusiano wa kibiashara.
Fupi, jina langu mimi naitwa Abdul Faza, nafanya biashara hapa Gikomba. Kwa ziara huyo rais wetu Mama Samia, kwanza nimeshukuru sana kusikia Mama Samia anatembea hapa siku ya leo. Naona wafanyabiashara kama sisi tukiwa kama Watanzania tumefurahi sana kwa hiyo ziara, kwa sababu anapokuja hapa hivi anafanya mahusiano yanazidi kuwa mazuri zaidi kuliko wakati mwingine ulio wa nyuma, wakati wa nyuma. Sasa kulingana na vile alivyokuja, nafikiri mahusiano yatakuwa mazuri sana, hata kibiashara, hata katika kusafiri. Nafikiri mahusiano yetu kati ya hizi nchi mbili nafikiri yatakuwa mazuri sana.
Wameomba pia suala la ushuru mipakani kuangaziwa ili kurahisisha shughuli za kibiashara na kuboresha uchumi wa mataifa yote mawili.
Biashara hapa ni mazuri, wenyeji wetu tunakaa nao vizuri, hatuna tatizo, ila tu kwenye mambo madogo madogo haya ambayo hayakosi kutokea, na naamini kabisa viongozi wakikaa wakiwa wawili watayaangalia kwa niaba ya mwananchi. Na vile vile ningependa kuhimiza zaidi ili hii sekta binafsi huwa ni ya muhimu zaidi. Kwa hivyo waiangalie sana, inachangia zaidi pato la taifa. Kwanza kabisa lingekuwa ni jambo la kufurahisha sana, kwa sababu mabunge haya mawili atakayehutubia kwa mara ya kwanza yanapata rais mwanamke, na ni tendo ambalo litakuwa linaleta hisia mchanganyiko kwa Wakenya, lakini walione tu kama ni jambo la kawaida. Na pia Mama Samia ni rais kama rais mwingine, kwa sababu labda mabunge haya hawajazoea kuhutubiwa na rais mwanamke. Kwa hivyo wanaweza kuwa wana ile hali ya kujikanganya sana, wasione kwamba ni jambo lisilo la kawaida, ila ni kawaida kabisa, na waamini yule ni rais anayeweza, ni rais ambaye pia anachukua majukumu ya urais kama marais wengine. Hasa sana ningetaka waangazie swala la ushuru, pia mipakani. Haya matatizo kidogo ya mipakani kidogo wayaweke vizuri, wayaangalie sana, kwa sababu hii ni jamii moja. Sisi ni Wanaafrika Mashariki, afu pili pia ni ndugu, unaona. Kwa hivyo unavyoweka vikwazo zaidi mipakani vinazuia shughuli za biashara.
Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, Watetezi TV.